Tunduru kufanya mkutano, na mkutano wangu wa Tunduru nitatamani niambatane na katibu mkuu mwenzangu kaka yangu Ado Shaibu, tuje tuungurume hapa. Leo ilikuwa nije naye, yule ndio pacha wangu yule, yeye akicheza 11 mimi namba 7, si ndio? Na tumekubaliana mwaka huu mimi na Ado Shaibu, kiwake kisiwake, inyeshe isinyeshe, mimi na Shaibu twende bungeni tukawasemea Watanzania shida zao. Sawa sawa ndugu zangu, eh? Kwa mimi ninawashukuru sana. Nitarudi, tutafanya mkutano, nitazungumza na nyie, nitamwaga sera zangu, lakini niwaambie biashara na Chama cha Mapinduzi lazima tuachane nayo. Sawa sawa? Tumeelewana ndugu zangu? Na sisi tumewaambia CCM, hii ngoma hii ni kama ile fainali ya Chelsea na PSG mwaka huu hii. Si ndio? Tunduru mambo? Tunduru mambo? Unajua PSG yes aliamini klabu kubwa, kamchapa Milani, kamchapa Madridi, akasema huyu Chelsea ni nani huyu? Chelsea wanaume wale wakaingia, wazungu wanaita na determination. Determination yao wakaingia nayo uwanjani. PSG wanaleta mbwembwe, Chelsea pasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, pama goli. Sema wamebahatisha hao. Wanarudi uwanjani, pasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, pama goli la pili. Dakika 45 za kwanza PSG bila, Chelsea 3. Na tumewaambia ngoma safari hii, hii ngoma hii ya safari hii, kama kuna mtu anataka kubeti CCM ajue mkeka utachanika. Safari hii sisi na wao, wao na sisi.
Hapa Lindi, hapa Mtwara, korosho nyingi inayolimwa na kuvunwa na wakulima wa Lindi na Mtwara, unapofika wakati wa mauzo, wananchi wengi wanaambiwa korosho yako haina ubora, korosho yako sio nzuri, korosho yako haikidhi viwango, haijafikia hadhi ya daraja la korosho inayohitajika katika soko la kimataifa. Kwa hiyo wananchi wengi wanarejeshewa korosho yao, wanaambiwa haifai. Haya yanafanyika dakika za mwisho, wakati mwananchi huyu ameshatumia gharama kubwa ya kulima, ameshatumia gharama kubwa ya pembejeo, ameshakopa na kukopa, alafu dakika za mwisho anapeleka korosho kwenye chama cha ushirika, anaambiwa hii korosho ni reject, haifai. Umeshaingia hasara, alafu unaambiwa korosho yako haiuziki. Wananchi hamna kosa lolote. Kosa linalosababisha korosho zikataliwe ni kosa la serikali ya Chama cha Mapinduzi, maana ndiyo yenye wajibu wa kuajiri maafisa ugani wa kuwaelekeza wakulima walime vizuri, wapate korosho zenye ubora ili zisiendelee kukataliwa wakati wa mauzo. Korosho zinapokataliwa wakati wakulima mmeshaingia gharama, serikali ya CCM inazidi kuwatia hasara, inazidi kuwadidimiza kwenye umasikini. Mnalima kwa jasho kubwa, mnalima kwa uchungu mkubwa, mnalima kwa gharama kubwa, lakini kwa sababu wameshindwa kuwaletea mabwana shamba, wameshindwa kuwaletea maafisa ugani, korosho zile zinakuja nyingi kukataliwa dakika za mwisho. Chama cha Ukombozi wa Umma, Chama cha Ukombozi wa Umma tunasema tukipata ridhaa ya kuongoza nchi hii, jambo la kwanza tutakalolifanya kunusuru kilimo cha korosho ni kuajiri maafisa wa ugani wa kutosha nchi nzima. CCM Miaka nenda miaka rudi, wanahubiri kilimo cha kisasa, lakini ukitazama taarifa za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali CAG, alifanya ukaguzi wa kutazama ufanisi, wa kutazama hali ya upatikanaji wa maafisa ugani nchi nzima. Ripoti ya CAG inasema nchi hii ina uhaba wa 65% wa maafisa ugani. Kwa hiyo CCM wanadanganya taifa kwamba wanakuza kilimo, kumbe hata maafisa ugani hawana. Wananchi mnalima wenyewe kwa jitihada zenu, kwa nguvu zenu, matokeo yake mazao yenu yanakataliwa wakati wa mauzo. Mnazidi kuwa masikini, mnazidi kuingia hasara kwa sababu CCM imeshindwa kuajiri maafisa ugani wa kutosha, mabwana shamba wa kutosha ili waongoze. Chauma tunasema tutaleta maafisa ugani wa kutosha ili tatizo la korosho yenu kukataliwa wakati wa mauzo liweze kwisha mara moja. Tuondoe hasara, kilimo chenu kiende vizuri na mpate mavuno mengi na faida kubwa. Hilo ni jambo la kwanza. Na Waziri Bashe hivi karibuni alizindua huduma ya mtandao ambayo wakulima wakiingia mtandaoni wanaweza kutafuta maafisa ugani wakawapata. Naomba nitoe kauli ya chama, namwambia Waziri Bashe, tatizo la nchi hii sio huduma ya mtandao ya maafisa ugani. Tatizo la msingi ni kwamba maafisa ugani hawatoshi. Ufumbuzi sio kuwaelekeza wakulima watumie mtandao. Ufumbuzi ni kuajiri maafisa ugani wa kutosha. Kuwaambia wakulima wa nchi hii kwamba maafisa ugani wanapatikana mtandaoni ni kuwapotezea muda, ni kuwalaghai bure. Ufumbuzi wa tatizo ni kuajiri maafisa ugani wa kutosha. Kuwaelekeza kwenye mtandao ni kufanya janja janja, ni kufanya gilba, ni kufanya ulaghai. Tunataka tukiingia madarakani, sisi Chauma tutapandisha bajeti ya kilimo. Sasa hivi bajeti ya kilimo iliyopitishwa mwaka jana ina thamani ya shilingi trilioni 1.2. Ni pesa ndogo sana kunyanyua kilimo katika nchi hii. Nchi hii, wakuu wa nchi za Afrika walikutana Maputo, Msumbiji, wakajadiliana namna ya kunyanyua kilimo katika nchi za Afrika. Wakakubaliana ili kilimo kinyanyuke, kila mwaka lazima 10% ya bajeti yote ya nchi itengwe kwa ajili ya kilimo. Sasa ndugu wananchi, bajeti ya mwaka huu yote ni trilioni 56.49. Kama ingetengwa 10% ikaenda kwenye kilimo, leo hii kilimo kilipaswa kitengewe sio chini ya shilingi trilioni 5. Wao wametenga trilioni 1.2. Tatizo hili la kutenga bajeti ndogo ndilo linalosababisha washindwe kuajiri maafisa ugani, ndilo linalosababisha washindwe kuweka fedha ya kutosha kwenye ruzuku ya mbolea. Hampati mbolea ya kutosha, hampati madawa ya kulia wadudu ya kutosha, hampati viuatilifu vya kutosha.